Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV, kama unavyojua kinachoendelea nchini Kongo kwa sasa ni vita ambayo imekuwa ikipigana huko Kongo dhidi ya kikosi cha M23, si hivyo? Sasa mbele ya kamera ni msanii kutokea Kongo ambaye yeye amekuja Tanzania. Sasa yeye ndo atajibu kwamba kakimbia kaja Tanzania au alikuwa na project zingine ambazo ilitakiwa zifanye. Sasa ni msanii wa Kongo, kwa hiyo anaweza katusimulia experience ya kile ambacho kinaendelea nchini Kongo, lakini pia tutapata nafasi ya kumjua yeye vizuri pamoja na kazi zake za huko Kongo. Lakini kwa sasa tutaanza na hiyo vita ambayo inaendelea nchini Kongo, lakini pia baada ya hapo atatusimulia ama atatufafanulia namna ambavyo amekuwa akifanya kazi zake. Tuko naye hapa. Blaza, mambo vipi?
Mambo shwari kabisa ndugu yangu.
Kwema.
Ni kwema kidogo, Mungu anasaidia.
Poleni na yanayoendelea nchini Kongo.
Tumeshapoa na tumeshazoea hiyo mambo tangu tuko wadogo. Hayo machangamoto yani zinatukuta. Yani hii ya hii mwaka imetisha sana kabisa.
Kwa nini unasema mumeshazoea hayo mambo tangia mko wadogo? Hii inamaanisha vita nchini Kongo mumekuwa mkiziona mara kwa mara.
Yani mimi tangu niko mdogo sijawahi kuona mjini Kongo eti amani ipo, inji imetulia, sijawahi kuona. Yani kuona yangu ya kwanza ulimwengu, kwanza mzazi wangu mimi ambaye nizaa mamangu aliniambia, alipokuwa mimba yangu kuna wajambazi ambao waliingia nyumbani kwetu wakampiga kwenye tumbo nini na nini nini na nini, hiyo mimba yangu mbele ya kuzaliwa kwangu. Yani mimi nimeanza ona changamoto na sijaokoa kwenye dunia. Ndo hivyo.
Hiyo changamoto umeanza kuziona kipindi mama ni mjamzito, pia machafuko yalikuwepo.
Ya machafuko yalianza nipo tumbani mwa mama yangu hadi sasa hivi nimekuwa, machafuko nayo yanaendelea kukua. Ni mambo ya kusitikisha sana, ila tunaomba Mungu atuwezeshe, atupitishe na hii kikombe. Ya
Tanzania umekuja lini?
Tanzania nimekuja jana ndo nimefika Tanzania.
Mkaamua mjikusanye watu wanne msafiri pamoja kuja Tanzania. Lilikuwa ni wazo lako au mlishirikiana kwenye hilo wazo kwamba jamani tuondoke twende Tanzania?
Ya tulikuwa na projects mbele ya hii fujo haijakuwa, tulikuwa na project ya kuja hapa Tanzania kufanya collab za video na wasanii wa hapa. Alafu tulikuja huku Tanzania na hiyo siku haiyafika. Sababu tuliona fujo inaanza, changamoto zinaanza, zilikuwa zingaliki kidogo sana. Tukasema hivi changamoto zingali kidogo, tuwai tufike Tanzania tufanye kazi. Changamoto inaweza kuwa nyingi, alafu tunakosa namna ya kukuja hapa, na tulikuwa tulisha plani kila kitu. Yani kukuja yetu tu tunafika tu Tanzania tu hivi pa. Tukasikia mambo yanawaka Tanzania, yanawaka Kongo, Goma. Wanaanza tutumia message na video ambao ndugu zetu ambao tunazoeana nao, brasa fulani hayupo tena nasi, amesha kufa. Brasa fulani amepata bomu, brasa fulani amepata risasi, mambo kama na hiyo, yani tuchanganya sana kabisa.
Kwa hiyo pona yenu nyinyi ni kwamba mlivyoona machafuko yanaanza tu ikabidi safari yenu muifanye haraka.
Tuifanye haraka sababu safari yetu haikukuwa siku hii ambayo tunaifanya, ilikuwa mwezi ijayo. Alafu tukaona machangamoto yasitukute na tupo upo, alafu kazi zetu zikafeli, ndio tukawahi kufanya kazi na turudi. Alafu tumefika tu hapa tumesikia huko Goma, yani changamoto imekuwa nyingi. Hasa na kuja yetu hapa tulikuja fanya video na wakomedia wa hapa, yani tulikuja na tuna plan video ambayo tutafanya. Alafu hii mambo ambayo yamekuja kukuja yanatubadili mara moja mind. Yani video ambazo tutafanya zitakuwa video za kumaanisha kwamba tunataka amani. Yani kukutana na wakomedia wa hapa inaonekanisha huyo muungano ya Tanzania na Kongo gisi inakuwaka. Yani wakomedia wa hapa wanatusaidia kulomba amani, yani kufanya kolabo hizo za kuonesha umoja wa Kongo na Tanzania. Sisi wote wa Afrika tunataka amani. Ndio video ambayo tutafanya.
Sababu hizo video zitakuwa na maana sana. Zitakuwa na maana sana. Watu wa Kongo watakapoziona watafurahi, wanasema ah, Watanzania wanatusapoti kuomba amani. Hizo video zitafanya vizuri na zitakuwa zitatangaza fasi zote kabisa Kongo.
Lengo ni amani, mnaitangaza amani.
Ya lengo kabisa sasa hapo imekuja ni kuitangaza amani, sababu sisi ni wasanii na sisi wasanii tunatangaza amani kupitia kazi zetu. Ya
Sawa. Pengine ndugu jamaa na marafiki ambao wapo Kongo bado unawasiliana nao au mawasiliano yamekata?
tulikuwa nawasiliana nao, lakini mawasiliano yamekata. Yamekata sababu ya Kongo umeme imekatika. Yaani sasa hivi Kongo hakuna umeme. Badala ya hapo Kongo pia na connection ya mitandao nao utasikia mara wamekata, mara imerudi, mara wamekata, mara imerudi. Hasa yanaporudi wanatuachia message na wanatusend video ambazo wameshuti huko, zimeonyesha wakati gisi ndugu zetu wamekufa, wanatuachia. Alafu sisi tutakapo connect tunakuta hayo mambo, tunakuta video message, alafu tunazijibu na hawako kwa mtandao. Connection itakaporudi watakuta message zetu vile na vile. Yani connection Kongo haipo sawa, haipo sawa kabisa.
Sawa. Pengine muda ambao network inakuwa imekaa sawa huko Kongo, Goma, ni message gani ambazo mnazikuta za ndugu zenu? Wanaongea kuhusu nini?
Yani connection ikisharudi tu unakuta mtu mwana anatia status kama 6 kama 10, yani anatia tu yani machozi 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 machozi, naandika pale yani tunataka amani Goma, alafu anatia ndugu zetu wanavyofariki, mambo kana tunakutana message, labda unakuta hata watu wapo njiani, wapo wanalia tu njiani, alafu hizo video wanatusendi, alafu na sisi tunaona hizo video, alafu zinatuuma sana, zinatuuma sana kama Wakongomani. Alafu ukishatia kuna nafasi yetu ujiulize, uko fasi fulani wa kusendi video ambazo watu ambao mumeishi nao, wajirani zako wanauawa, mtu fulani ambao umeacha kumzima, alafu siku tatu amekutumia message, mtu fulani, mtu fulani haupo tena nasi. Unaweza ukasikiaje? Unaweza kusikia kinyongo moyoni mwako. Alafu ndivyo sisi tunasikia sasa. Yeah.
Ni ndugu wangapi ambao wamefariki mpaka sasa, ndugu jamaa ama marafiki?
Marafiki yani marafiki wako wengi, sababu hatujajua ni wangapi ambao wangali naishi na wangapi wameshafariki, sababu connection haipo. Utazani mtu hakujibu sababu connection haipo, pengine hayupo tena nasi. Ndio hapo sasa ambao vitu vimetuchanganya. Yaani tumejikuta tu watu wengi hawako kwenye mtandao. Sisi tunajua tu mtandao umekatika, hatujui kama wangali wanaishi ama aje. Mungu tuwasaidie tu sasa. Yeah.
Sawa. Na wewe ndugu zako umebahatika kufahamu wapo katika hali gani? Pengine mama au dada, kaka, umebahatika kujua wao wana hali gani huko waliko?
Asa mimi ni mzaliwa wa Bukavu. Ni mzaliwa wa Bukavu, ila kazi zangu nazifanyia Goma. Yaani Goma kuna wayomba zangu, kuna watoto wa babangu Moroko, alafu wananisend video huko Goma, waonesha ushafungula geti, yani hivi nje ya lupango, nje ya geti lao kuna wanajeshi ambao wamefariki, kuna maiti ya majirani ambao zimerupiliwa na mabomu, alafu wananisend hiyo mavideo. Na nishacheki hiyo video bien vizuri, mimi natizama, yani kuna watu ambao nilikuwa nafahamia wajirani zangu hapo ambao nao wameripuliwa, wengine wamejeruhiwa, wana vidonda. Hiyo mavideo alafu inaniuma sana, inaniuma kabisa. Ila ndugu zangu hapo Goma, Mungu amewajalia neema, wako vizuri, wako vizuri, wanajificha sana. Ila kupata chakula, kwenda kununua chakula ya kula ndo tatizo, ndo tatizo kabisa. Yeah.
Wanasema nini kuhusiana na chakula wenyewe? Namna gani wanapata chakula?
Chakula kukipata yani ni vigumu. Kupata chakula yani wasikie milio za risasi zimetulia. Zimetulia, halafu wanaangalia unaona kwenye familia kukosi huyo shujaa, huyo kijana ambaye amejituma. Wanaangalia huyo kijana anasema hapana, sitetika wakubwa zangu ama wadogo zangu wafariki na njaa. Alafu anajitolea, anakimbia kwenye maduka, ananunua kama ni vindazi, ananunua kama ni juisi, Anakuwa anakimbia nayo, anakuwa anakimbia nayo, waletea, wanakunywa, wanakula, alafu tena wanatulia hapo. Ndio hivyo wanapata chakula. Yaani kupata chakula huko ni mateso nayo. Mungu atuwezeshe. Ila sasa hivi tumesikia kwamba hali imeenda narudi kwenye utaratibu polepole, kwenye polepole polepole. Hapo sisi tunasikia tunafurahi. Yeah. Yaani washakwambia hali narudi kwenye utaratibu, hajamaanisha wapige risasi. Yaani risasi zimepigwa sio tena sana. Yeah, hapo ndio utaratibu ambao wao wameona. Yeah.
Sawa. Na pengine wewe umebahatika kujua hivi ni nini hasa chanzo cha hii vita ambayo inaendelea ama hizi vita za mara kwa mara ambazo zimekuwa zikiendelea Kongo?
Kusema kweli kabisa chanzo ya vita sijui. Sababu mimi nimezaliwa na vita ipo Kongo. Ujiulize umri ambao ninao mpaka hivi sijasikia amani nakaa kwenye Kongo. Hivi vitu na mimi najiuliza. Sometimes nilikuwa na babu yangu moja ambao amekawa sana kwenye dunia, amefariki hapa juzi juzi. Alikuwa na miaka sio mnaitwa gani, sio miaka wanaweza kaita namna gani, ni sai tranta. Yaani sai tranta inaweza kuwa 130. Sai tranta 130. Babu yangu nimewahi kumwambia kidogo, babu naomba kanisumulia hadithi kidogo kuhusu Kongo. Mbia kijana wangu, mimi nimezaliwa na Kongo, tunapambana tu. Ameniambia amezaliwa na Kongo wanapambana tu na hiyo masilaha za mababu umezijua hizo malansa, yani mikuki. Yani ameniambia naye tangu zamani Kongo liko hivyo tu mpaka hivi wameanza kupigana na masilaha za kiusasa. Yani tangu zamani walikuwa tunapigana na hizo silaha za mababu mpaka hivi. Sasa na sisi hatujui chanzo ni nini, ila sisi kama wasanii wa Goma, wa Kongo mzima, tunaomba kabisa uamani, tunaomba amani. Sababu tangu tuanze hii sanaa yetu, tuanze hii kazi zetu za kufanya komedia, hatujawahi kuona usalama kwenye kazi zetu. Sababu gani? Hatuna amani. Unachekesha watu ili watoke kwenye stress hizo za vita nini, unajifanya yako tu wachekeshe ili tabasamu ionekane kama itarudi. Yani tunaposti video, tunachekesha watu ili wasahau stress na tunatangaza vile vile amani. Ndio kazi yetu ambayo sisi tunaifanya.
Tanzania tuna amani, hatujai kushuhudia vita. Pengine kwa wewe ambaye upo Kongo kwa muda mrefu, ni raia wa Kongo, umeshuhudia vita nyingi sana, pengine experience ya vita ikoje? Unaweza ukatuelezea kidogo experience ya vita ikoje?
Wanasema, yani Waswahili wanasema hivi, ni bora usikilie fujo kwa jirani ila hiyo fujo isifike nyumbani kwako. Ni bora ushuhudie vita ya jirani ili isifike nyumbani kwako. Sababu gani? Sio nyinyi mko huku, sisi tupo huko Kongo. Mnasikia tu Kongo kuna vita, Kongo hakuna amani. Na nyinyi mnachukulia tu mnasema Kongo hakuna amani, mnacheza kwenye vichwa. Ila haujawahi fika huko usikie gisi bomu inaripuka. Umeshawahi ona gisi bomu inaripuka? Haujawahi ona. Na uombe Mungu usiwahi ona gisi bomu inaripuka. Bomu inaweza karipuka hapa, wanipiga hapa, alafu kilomita kama ngapi wote wamejeruhiwa. Kisha sisi hayo mambo tumeshaiona na tunaichoka. Kama sisi tungali tunaishi hivi ni kwa neema ya Mungu. Yaani Mungu hajapanga siku zetu. Na sisi Wakongomani tunamuomba Mungu sana, mnajua hiyo. Tunaomba Mungu atupatie amani na tunajua ipo siku hiyo amani ambayo tunaomba Mungu atatupatia nayo. Yaani nyinyi mshukuru Mungu sana kuona amewapatia amani. Amepatia amani kitu ya msingi sana kwenye maisha. Unaweza kuwa una fedha, una mali nyingi mfukoni, kila kitu, ila kama huna amani ni bure. Ni bure kabisa ndugu yangu. Ila usiombe Mungu siku moja uje ukasikiliza haya mambo ambayo sisi tunaishi. Sio mambo ya kawaida kabisa. Sio mambo, inazidi hata uchawi. Bora mchawi unaweza kumuona na ukamkemea shindwa na akakimbia. Ila vita kuikemea hivi shindwa na ikimbie sio kirahisi kabisa. Sio kirahisi, sio kirahisi. Ndio hivyo yani sisi tunavyoishi Kongo, maisha ya utata utata kabisa. Ni mambo ya kusikitisha. Hatuna cha kufanya, hatuna cha kufanya, hatuna cha kufanya kabisa. Ila naomba mtuweke kwenye maombi zenu kabisa, muombe Mungu na sisi Kongo siku moja tuje tukapata amani kama na hii yenyu hapa Tanzania. Mtuombee Mungu sababu sisi wote ni wandugu kabisa, mtuombee Mungu kabisa. Ya.
Poleni sana.
Tumeshapoa kabisa, tumeshapoa, tumefika hapa Tanzania. Wametupokea vizuri kama ndugu zenyu na tunajua nyinyi ni ndugu zetu. Sababu ushangalia hata vizuri tunafanana. Wakongo na Watanzania wanafanana sana kiukweli. Tunajua nyinyi ni ndugu zetu. Hapa tuko sasa vile kama nyumbani. Wametupokea vizuri, wametuchangamkia, TV zimekuja zimetupokea, wasanii hapa nao vile vile watatupokea na wameshatupokea. Tupo tunajisikia tuko kama nyumbani tu, ila tu roho ina kinyongo sababu ndugu zetu ambao wako huko. Yaani na sisi tutafanya yetu yote, tutangaze hiyo amani tunaitaka Kongo. Ndo kazi yetu sisi kutangaza hiyo amani. Na tunajua siku moja na sisi tutakaa kwenye Mkongo, tunafanya kazi zetu za komedia, tunacheka sasa kiukweli. Sio tena kucheka ya uongo unachekesha juu mtu mweko pembeni yako asahau majukumu, ila atakapomaliza kufuata video yako tena anawaza stress. Tunatamani siku moja tuje tukacheke sasa hiyo ya ukweli, yani kucheka hapa mpaka kesho. Ya ndo hivyo kabisa.
Wewe ni msanii kutokea Kongo, msanii wa comedy. Umekuja Tanzania, yanayoendelea Kongo ni vita bado ipo, ingawa tunaombea iishe. Pengine kwa kipindi hiki ambacho sasa upo Tanzania, mwanzo uliniambia mipango yako ni kufanya collab na wasanii wa Tanzania, lakini lengo ni kutengeneza video ambazo zitaitangaza amani, kwamba Kongo mnataka amani. Pengine mipango yako wewe unatamani ushirikiane na wasanii gani haswa kutoka Tanzania?
Mimi tangu niko mdogo nilikuwa nafataka filamu za wakomedia wengi sana hapa. Na kuna wakomedia ambao nilikuwa naona mimi nasema huyu komedia huyu ni mtu wangu ambao nampenda sana, afanya kazi nzuri. Naweza pale nilikuwa nafuata filamu sana za Mzee Kingwendu. Unamjua Kingwendu? Nilikuwa nafuata sana filamu za marehemu Majuto, ameshatutoka. Filamu zake nilikuwa nazifuata sana. Nilikuwa nafuata filamu za ambaye alikuwa anaitwa Senga. Mzee Senga.
Yupo.
Huyo Mzee Senga hapo Kongo, yani nimemmiss, nimempenda sana, nimempenda sana. Kuna mwingine ambaye nilikuwa nafuata filamu zake na nijisikia mimi nafurahi, alikuwa ni Selengo. Kageti hapo kamefungwa. Yani au wa legend, mimi nitawaita wa legend. Ya napo Tanzania wamejua kama hao ni wa legend kabisa wa comedy hapa Tanzania. Yani na nina malengo kufanya nao kazi, kufanya na kazi na Kingwendu, kufanya kazi na Senga na Selengo. Yani hao watu ambao wamenijenga sana tangu niko utotoni. Na hivi nimeshakuwa sasa nataka nitumike nao kazi. Tumike nao kazi kabisa. Ila baada ya hapo na kuna wakomedi hapa nao ambao new generation. Yani hao wakomedia nao ni wa new generation, nao wanaiti hapa Tanzania. Nao tunataka tufanye nao kazi. Tufanye nao kazi wote kabisa. Ya, ndo mambo ambayo imetuleta huku. Ya.
Kwa Mtanzania ambaye anakuona kwa mara ya kwanza kupitia mahojiano haya, anatamani sasa afuatilie kazi zako nyingi ili akufahamu vizuri. Pengine jina lako ambalo unalitumia kisanaa huko TikTok, Instagram, Facebook, YouTube ni jina gani?
Jina yangu ya mitandao naitwa Cascadeur. Cascadeur. Yaani ni Kifaransa, ni tamki kwa Kifaransa. Cascadeur. Cascadeur kwa English ni cascada. Cascada sijui kama unafahamu maana ya cascada. Cascada ni mtu yani mpambanaji. Mtu mwanaweza fanya yake yote ili apate fedha. Yani wanaweza kanita sai, alo blaza, kuna dili fulani huku. Tuko tunataka yani unajua gurudumu? Gurudumu ya helikopta. Tunataka gurudumu ya helikopta. Yani mimi nitafanya yangu yote nije na hiyo gurudumu.
Utaipata wapi?
Si ndo huyo wanaita kaskada.